Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, ni Novemba 7, meza magazeti tumeamka salama kabisa. Jina langu ni Betha Mswaga, niko na Yusufu Skoba.
Mm.
Zungu, umemkaje?
Niko vizuri kabisa, vipi wewe?
Salama kabisa. Mbele yangu na magazeti matano: gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Champion. Kwa kuanza, Yusufu anasema kilimo, mikopo, elimu ya juu, deni na serikali lafika trilioni 82. Adha ya usafiri, abiria wang'ang'ania hadi kwenye vichwa vya treni. Habari picha kama ambavyo unaona. Kwa habari hiyo naika nukta gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na kamata gazeti la Mwananchi. Anasema walimu wasotea mishahara miaka 11 shule ya wazazi. ACT yalalamika kufanyiwa rafu, ZEC ya ishangaa. Wananchi vigogo waliohusika na ufisadi, ripoti ya CAG yatajwa.
Wale vigogo ambao walitajwa kwenye ripoti ya CAG, nadhani ni kwenye taarifa ya CAG ilitoa siku 3 zilizopita kuhusiana na yale madudu ambayo yamepatikana kwenye mwaka wa fedha 23/24. Sasa unajua baada ya taarifa hiyo kutolewa na CAG, wabunge wengi walionyesha kung'aka. Yaani kusema kwamba mbona kumekuwa na upigaji wa hapa na pale. Kwa mfano kuna mbunge Msukuma alitoa kauli moja akasema kwamba tunaona Vingereza vingi wanavaa suti kumbe ni wezi.
Kumbe ni wezi. Elimu bandia.
Sasa nadhani ni wadau mbalimbali ambao wanaipenda Tanzania wameonyesha shauku ya kutaka wale ambao wamefanya ubadhirifu wa pesa za umma wawajibishwe. Kwa hiyo nadhani wako sahihi na nadhani serikali ya mama iko macho, nadhani naye ripoti ameshaipokea, ameiona.
Ndio.
Kwa nadhani ni swala tu la muda, ufumbuzi upatikana, wote watawajibishwa waliohusika kwenye ubadhirifu wa hizo fedha za umma.
Sawa sawa. Anasema ni bajeti ya kilimo uchaguzi, siku 462 za mateso ya Profesa J kitandani. Habari hiyo ni ukurasa wa 3. Kwa mengine mengi jipatie nakala yako ya Mwananchi uweze kujua nini ambacho kimeandikwa. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linasema bajeti ijayo kufikia trilioni 47.4. EWURA kubana kampuni zinazoagiza mafuta.
Hapo tukianza na hiyo ya bajeti, maana yake ni kwamba imeongezeka takriban trilioni 3. Itaongezeka, sio trilioni 3.1, ambapo hiyo itakuwa ndio bajeti ya yaani hayo ni makusanyo na matumizi ya serikali.
Trilioni 3.
Itafikia bajeti trilioni 47 nukta ngapi wamesema hapo?
Nukta 4.
Maana yake itaongezeka nukta 3 kama nimesema hapo awali kwamba kwa mwaka huu, kwa mwaka wa fedha 24/25 itaongezeka kutoka 46, kutoka 40, ilikuwa 44. Kwa hiyo imeongezeka 3.1.
44.
Kwa hiyo tumeona serikali kwenye swala zima la uchumi inazidi kukua kila kukicha.
1. Ndio.
Na tumeona miongoni mwa vitu jana ambavyo hata naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Doto Biteko walisema kwamba katika dira ya maendeleo ya mwaka 2030 Tanzania tunatarajia kuwa na matajiri wengi sana.
Sawa, na hii ya EWURA.
EWURA jana walikuwa na mkutano wa wahariri wa vyombo vya habari, na miongoni mwa vitu ambavyo walivizungumzia ni pamoja na kuwepo na zabuni. Unajua mashirika ambayo yanahusika na kuleta mafuta, kuingiza na kutoa mafuta yamekuwa na utaratibu wa kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo naibu waziri narudi tu kwa Doto Biteko ambaye ndio waziri wa nishati na naibu waziri mkuu, alitoa maagizo kwa EWURA watengeneze mkakati ambao utakuwa ni madhubuti kwa kuhakikisha kwamba unawalinda wale wanaoingiza mafuta, lakini pia wamekuja na mpango ambao kila mkoa utakuwa na bei sawa. Yaani unajua kila bei na mafuta inapotoka kila mwanzo wa mwezi, Dar es Salaam huwa kuna bei yake, sijui Tanga, sijui wapi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mpango uliopo ni kwamba bei inatakiwa iwe moja na mafuta yatakuwa yanaingizwa kila baada ya miezi 3, tofauti na ilivyokuwa hapo awali miezi 6.
Sawa sawa. Anasema spika ataka haki walimu kuadhibiwa, wimbo wa Zuchu.
Hiyo video uliiona, lakini watu wanacheza hani ya Zuchu.
Nimeiona hiyo. Nimeona watoto wadogo.
Lakini pale kulikuwa kuna vitu vingi sana vya kujiuliza kuhusiana na ile video, kwa sababu maagizo yalitoka kwa afisa elimu, kwa mkurugenzi kutoka ngazi ya juu kwamba wale walimu walifanya vile wasimamishwe. Lakini nimpongeze spika wa bunge kwa sababu alihoji Kwa sababu hata mle wabunge mle ndani wenyewe ukichukua simu ya mbunge mmoja mmoja kuna nyimbo. Sio kwa maana kwamba wale wabunge kuna nyimbo waga wachezi, nao kuna sehemu za wanacheza.
Wanacheza ndio
Kwa hiyo nadhani spika yupo sahihi kuona kwamba walitumia mamlaka yapi ama vigezo vipi kuwasimamisha wale walimu kucheza.
mamlaka.
Kwa kama ni hivyo basi wangesimamisha na wale wanafunzi watoke shule sasa, maana yake shule ifungwe kwa sababu wamecheza wimbo. Kwa hiyo nadhani mwongozo aliotoa spika nadhani uko sahihi kabisa.
Uko sahihi. Sawa, anasema TASAC yaita EAC iwekeze kujenga meli. Habari hiyo ni ukurasa wa 3. Kwa mengine mengi utapata kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na ikanukta hapo nikamate magazeti ya michezo na burudani. Ehe.
Kimbembe kipo hapo.
Yusufu, upo tayari?
Nipo vizuri kabisa.
Sawa, gazeti la Mwanaspoti linasema manoti yapotelea vyumbani, Barbara sasa inatosha. Unaambiwa jana Barbara, moja kati ya chombo kimoja hivi cha kutoa taarifa za michezo zilikuwa zinaposti sana habari za Simba.
Kwenye group hiyo.
Sio kwenye group, huko ni Instagram sasa. Inaposti posti sana. Unaambiwa Barbara jana akaja kucomment akasema, ndugu admini, sasa inatosha. Tugange yajayo, wapumzishe Simba.
Wapumzishe.
Ndio anasema imefichuka, Gamondi ataja siri ya mkono, tajiri aweka hela ndefu. Hela gani hizo, siri gani? Jipatie nakala yako ya Mwanaspoti uweze kujua ni siri gani hiyo ambayo Gamondi ameianika.
Siri ya mkono 5 na hamsa.
Siri ya mkono, siri ya goli 5-5, hamsa hamsa. Sawa, gazeti la Sport Extra linasema Gamondi afichua siri ya kuifunga Simba. Yale yale ya siri siri ya hamsa hamsa yale.
Yale yale ya hamsa hamsa hamsa.
Ndio, anasema hizi hapa sababu tatu kipigo cha Simba. Bosi Simba atoa tamko zito.
Tamko lipi tena jamani?
Ni unaweza tamko zito.
Mbona tunatishana?
Unajua baada ya mechi ya juzi, ni juzi, baada ya mechi ya juzi amekuwa akiongelewa maneno mengi sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nadhani kila mmoja hapa atazungumza la kwake.
Mkono la kwake ya.
Kuna wengine wamefurahia historia kuvunjika, kuna wengine ambao wamenung'unika. Kwa hiyo
Na kuna wengine wameenda mbali zaidi kusema kwamba Simba kufungwa 5 sio story.
sio history.
Sio story, yani sio story, yani sio story, yani ni jambo la kawaida, lakini unajua kidijitali
Sio story. Ni story. Ukiangalia toka mwaka 2012 Simba ilishinda goli 5. Ilimfunga Yanga.
Ilimfunga Yanga.
Kwa hiyo Yanga kurejesha zile goli 5 sio furaha kuchukua pointi 3 kwa Simba. Furaha ya Yanga ni kuvunja ile rekodi.
Ile hamsa ile.
Unajua ile zamani ukitaka kuifunga Yanga, Yanga ikitaka kumfunga Simba, tulimfungaga goli 5 huyu, tulimfunga goli 5.
Lakini wanasema kipindi kile mambo ya kidijitali kilikuwa ni mama yake teknolojia ilikuwa, unajua kadri siku zinazidi kwenda utanirekebisha, kumekuwa teknolojia mpira imezidi kukua.
Imezidi kukua.
Kwa hiyo pengine kwa mwaka 2023 Simba kufungwa 5 kidogo ni jambo la kushangaza, kwa sababu
Ni kwamba unajua mashabiki wanakaa na historia. Kwa hiyo ile ya zamani ya Simba kumfunga Yanga goli 5 bado inaishi kwenye mioyo yao. Ndio maana hata akikutana na shabiki wa Yanga alikuwa anamvimbia, anamwambia nilikufunga goli 5. Sasa Yanga amekuja kuivunja ile historia ya kwamba alitufunga goli 5, sasa zile kelele za goli 5-5 nilikufunga zitakuwa zimeisha kabisa.
Sawa sawa.
Sawa, anasema kula chuma iko, mapu yaifunika Simba. Maxi goli 7, Aziz Ki 7, Pacome 7, jumla mabao ni 18. Simba mabao 17 kama ambavyo ubao unasoma hapo. Hilo ni gazeti la Sport Extra mwana michezo. Kufikia hapo mimi niweke nukta kwenye upande wa michezo na burudani. Nilikuwa na magazeti matano: gazeti la Sport Extra, gazeti la Mwanasport, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tuko na wadhamini Yusufu
Tunao GSM.
ambao ni engineer team.
Ukitaka mambo ya vifaa vya mpira, nguo kali kama nilizovaa hizi, sogea hapo Salama na Tawa GSM pale unachukua vitu vyako.
Furniture kama hizi, Salama Tower,
Lakini pia tunao Clear Optics, wazee wa accessory, mawani kama uliopiga hapo nini.
Clear Optics, accessories, perfume, bracelet, vitu kama hivyo.
Yeah. Lakini
Lakini pia kwa kumalizia tuna wadhamini ambao ni Family Shine.
Family Shine.
Hawa ni magwiji wa kuuza zile sabuni ambazo zinang'arisha na hazichubui. Basi mimi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki meza magazeti, niseme asubuhi njema.